Lakini ukiwa na uchamungu, akija mgeni unashukuru Mwenyezi Mungu. Hakuja huyu ila Mwenyezi Mungu amekuja kutupima imani zetu kwenye chakula chetu. Hivi basi tusifiche kitu, hatuwezi jua Mungu kapanga nini kuhusu sisi kupitia mgeni huyu. Utatoa chote kilichoandaliwa, utaweka robo kwamba cha kufanya hapa, toa maandazi mawili, hizi chapati na hii rosti hii nitakuja kula chumbani. Hutofanya hivyo. Uchamungu unao. Uchamungu utakugaidi katika kila idara. Utapanda katika daladala, utaona kwamba kuna mzee hajiwezi, ama mwanamama ana mtoto mdogo, wewe umepata siti. Moyo wako ukijaa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na uchamungu, utajitazama, mimi ni kijana na nguvu zangu, huyu mzee kwa nini asipumzike hapa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adhaifu amiru rakbi, utamwambia babu pumzika, na hutojisikia kinyongo, bali nafsi yako itafurahi. Alhamdulillah, kutwa ya leo na mimi nimemsaidia mzee, sikumpa pesa, lakini nimempa pa kupumzika. Nafsi yako itakuwa na furaha. Ucha Mungu.